بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita kuwa insha Allah kikao cha leo tutaanza kuzungumzia ad-da'watu sirriya, baada ya kutaja vile vigawanyo vya marhala stages iliyopita da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka na Madina. Makka ikiwa marhala ya kwanza ni marhala ya ad-da'watu sirriya. Bada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u ila al-islam sirran لئلا يفاجئ أهل مكة بما يهيجهم عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kulingania watu katika Uislamu kwa siri, ili asije akawajilia watu wa Makka na jambo geni kwa wao mapema, wakawa watamfanyia uadui na kumzuia katika malengo makubwa kama haya. Na dalili ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza da'wa yake kwa siri ni hadithi aliyopokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala an Amr ibn Abasa radiyallahu anhu qala سمعت برجل بمكة يخبر أخبارا فقعدت على راحلتي فقدمت عليه فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا. الحديث. Huyu sahaba Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu asema, nilisikia kuhusu bwana mmoja Makka kuwa ana habari azieleze, yani kuhusu dawa ya Uislamu. Nikachukua kipando changu nikasafiri kwenda Makka, nikaja kwake. Nikifika na mkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko katika hali ya kujificha katika da'wa yake, bimaana alingania kwa siri. Faja'ala ya'ridu al-islam ala alsaq an-nas bihi min ahli baytihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awalingania katika Uislamu na kuwaeleza kuhusu Uislamu wale watu wa karibu zaidi na yeye katika nyumba yake, wa asdiqaihi, na marafiki zake wa karibu. ويعرضه على كل من يتوسم فيه خيرا ممن يعرفهم بحب الحق. Akawa yueleza Uislamu kwa kila ambaye atarajia kuwa huyu ni mtu wa kheri, apenda haki, nikimweleza ataikubali, apenda kheri. Na wale pia wanaomtambua yeye, yaarifunahu bisidqi wassalah, si mtu yoyote, wale ambao wakiri ukweli wake. Na hapa tutataja orodha ya baadhi ya wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania mwanzo katika Uislamu na wakaukubali Uislamu. Naye si mwingine wa kwanza tutakayeanza naye ni Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Kana awwala man amana bihi sallallahu alaihi wasallam min an-nisa, bal awwalu man amana bihi ala al-itlaq zawjuhu Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanawake Bali ni wa kwanza aliyeamini kuliko mtu kabla ya mtu yoyote mwingine ni Ummu al-Mu'minin Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Yeye ndiye wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu baada ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza. Qala Ibn al-Athir rahimahullah, Khadijatu awwalu khalqi Allah aslama biijma'i al-muslimin, lam yataqaddamha rajulun wala imra'a. Khadija radhiyallahu anha ndiyo kiumbe wa kwanza aliyesilimu kwa ijmaa ya Uislamu. Hakuna yeyote aliyemtangulia Khadija katika Uislamu, si katika waume si katika wake. Na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika kitabu chake Al-Isaba sema, Khadijatu bintu Khuwailid zawju an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa awwalu man saddaqat bi bi'thatihi mutlaqan. Khadija bint Khuwailid ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza aliyesadikisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutlaqan, bimaana hakuna yoyote aliyemtangulia. Na Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala yeye akasema, wa amanat bihi Khadijatu bintu Khuwailid, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza kabisa Khadijatu bintu Khuwailid. Wasaddaqat bima jaahu min Allah wawazarathu ala amrihi, akasadikisha yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, bali na akamnusuru katika jambo lake. Wakanat awwala man amana billahi wa birasulihi sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa ndiye wa kwanza kumwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wasaddaqat bima jaa minhu, kasadikisha yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah. Fakhaffafa Allah bidhalika an nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kusilimu Khadija Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia wepesi jambo la da'wa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسمع شيئا مما يكرهه من رد عليه وتكذيب له فيحزنه ذلك إلا فرج الله عنه بها إذا رجع إليها. Ikafikia hali Mtume sallallahu alaihi wasallam hasikii neno lolote la kumtia dhiki na huzuni, analolichukia neno lile kulisikia kwa Makuraish, bimaana walikuwa wakimuita kadhab, wakimuita shair, kahin, sahir, mchawi, kila aina majina, majnun, mwenda wazimu huyu. Yale maneno yakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akirudi kwa Khadija radhiallahu anha, ile dhiki yote amuondolea, dhiki yote amuondolea. Kwa alikuwa ni mwanamke mbora kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuwa mwenye kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuthabituhu wa tukhaffifu alayhi, ampa thabat mume wake na kumfanyia wepesi yale yanayompata. Watusaddiquhu wa tuhawwinu alayhi amra an-nas, na amsadikisha na yale mambo anayoyaona mazito kwa watu ayafanye yaonekane ni mambo sahali tu, waweza kusubiria, kawaida hiyo. Rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anha. Kwa hiyo ni Khadija, na ni mfano mzuri kwa wanawake wa Kiislamu. Ya laiti lau kama watoto wetu wa kike tutawasomesha sira za wanawake kama hawa, ili wakapata mfano mzuri wa namna ya mwanamke anavyoishi na mume wake, kwani hawa wametupigia mfano wa ajabu sana. Leo wacha mambo ya da'wa, aweza kuwa yule mume ameudhiwa kazini, ameudhiwa, ametoka kazini, labda kazi yake ngumu, akirudi nyumbani atakana apate utulivu, akirudi afunguliwa mdomo mrefu pale na ulimi, huku tafash, akirudi nyumbani tafash zazidi.
Mtihani kweli kweli. Kuna watu waishi na mtihani kama huu. Laiti wanawake wangechukua mfano mzuri kwa Khadija radhiallahu anha. Alikuwa ni sababu ya utu. Wallahi, mwanamke akiwa mwema wa kheri, yule mume aweza kuwa rais bila nchi. Si lazima awe na nchi, aweza kuwa rais bila nchi. Ana utulivu kabisa, ajua mahali pa kutulia ndani ya nyumba yangu. Lakini akifika pale nyumbani yuanza bismillah, a'udhu billah, bismillah, a'udhu billah, yuanza bismillah, hodi, bismillah, huko apiga bismillah, yani ndio yuanza kuingia. Ajua akifungua mlango tu ataanziwa hii hakuna, hii kulikuwa wapi, ukwenda hivi, ukwenda wewe, watu hata hivi, maneno yasoisha. Lakini mtizame mfano mzuri Khadija radhiallahu anha. Hakuna mahali alikuwa apata utulivu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama akiudhiwa akirudi kwa Khadija radhiallahu anha. Kwa yeye ndiye wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamnusuru kwa nafsi yake na mali yake. Mali yake ameitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika wale ambao walikuwa katika watu wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhahu. Ali ibn Abi Talib, tukizungumza kwa kifupi kabla ya kueleza kusilimu kwake, huwa Ali ibn Abi Talib ibn ammi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Wa huwa awwalu man aslama min as-sibyan, na yeye ndiye wa kwanza aliyesilimu katika watoto. Ulida qabla al-bi'thati bi'ashri sinin ala as-sahih. Ali radhiyallahu anhu alizaliwa kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Bimaana akizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 30. Farubbiya fi hijri an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa lam yufariqhu. Ali alilelewa chini ya hifadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye alimlea. Nitaeleza kisa ilikuwaje mpaka akawa alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ali ibn Abi Talib alishuhudia vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyote alishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ghazwat Tabuk, isipokuwa katika vita vya Tabuk Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha Madina kuwa yeye ndio awe kiongozi Madina baada yeye kuondoka, abakie Madina. So Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila vita akiondoka alikuwa akiwacha mmoja katika masahaba kama amir pale, akiondoka akienda vitani. Katika vita vya Tabuk akamchagua Ali awe ataangalia watu wake wa nyumbani, wake zake, watu wake wa nyumbani. Na Ali bin Abi Talib si mwingine ndiye yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha binti yake Fatima radhiyallahu anha. Na fadhila za Ali bin Abi Talib ni nyingi sana zilizopokelewa. Qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, lam yunqal li ahadin min as-sahabati ma nuqila li Ali, hakuna ambaye zimenukuliwa katika sifa zake nzuri na katika manaqib na mambo mengi aliyokuwa nayo na fadhila nyingi kama Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika ahadith, zile ahadithi zilizopokelewa. Qutila radhiyallahu anhu sabihata yawm al-jum'a fi as-sabi' ashar min Ramadan. Ali ibn Abi Talib aliuawa siku ya Ijumaa tarehe 17 Ramadhani akiwa aenda kuswali salat al-fajr. Khawarij walikuwa wamepanga kumuua Ali ibn Abi Talib na Amr ibn al-As na Muawiya radhiyallahu anhum ajma'in. Na kuna kitu kimoja ambacho kama nyinyi hamjachunguza, Khawarij matukio yao mengi wapenda kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani sana. Hata mlipuko wa mwisho waliolipua Madina, kama takriban haifiki nafikiri kilomita 1 na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mlipuko uliofanywa, wakauawa wale askari wa haram, nafikiri mwakumbuka miaka kadhaa iliyopita.
Wale askari wa haram wale si wanajeshi wale. Wale kazi yao ni kuambia watu nenda hivi, hii ndio njia sawa, angalia usipite na hapa, watu waswali hapa. Hawabebi silaha. Hutaona tena wamebeba mabunduki, na ukimwona mbeba bunduki si katika hao, yani ni kitengo chingine. Wale kazi yao ni kuongoza kwenye kuswali. Jamaa wakatuma mtu pale akajiripua, so kuwaua wakati watu waongojea kufuturu, watu waongojea iftar, wakaenda wakajiripua. Fikra za kikhariji wallahi za ajabu sana. Yani mtu afanye hivi kwa watu waliofunga waongoje kufuturu kisha enda peponi, asema yeye enda peponi. Akifanya hivi enda peponi. Kwa nini anaua mataghut? Taghut Masjid an-Nabawi. Man ahdatha fiha hadathan, mwenye kuzua jambo pale likawatia dhiki watu wa Madina, Mtume sana fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in, laana ya Allah iwe juu yake mwenye kuogopesha watu wa Madina. Na wewe waje kufanya tukio kama hili karibu na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata si mbali, hapo hapo tu Masjid an-Nabawi, nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi wa Ramadhani. Na ukiangalia katika tarehe, matukio mengi yaliyofanywa na Khawarij ni katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Sheikh Abdul Razak kuna makta nzuri aeleza sababu nini. Kwa sababu mara nyingi Ramadhani Waislamu wameshughulishwa na ibada. Kila wakati watu washughulishwa na ibada, hawafikirii kabisa kama kuna mtu aweza kuja akawatia hofu ama akawafanya chochote. Kwa wao wachukulia ndio fursa ile ya ghafla ya Waislamu wakiwa wako kwenye somo, wako kwenye qiyamul layl, wameshughulishwa na ibada, wao ndio pale hufanya matukio yao. Kwa Ali ibn Abi Talib alipokuwa yuwatoka yuenda msikitini kuswali, wakampiga kwa upanga, kwa hiyo akamuua Ali ibn Abi Talib. Wakamua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Na aliyemua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni msomi, si mjinga, mtu amesoma Qur'an kiasi cha kuwa Umar ibn Khattab wakati wa khilafa yake alimtuma kwenda Misri kwenda kuwasomesha watu Qur'an kule. Ametumwa Misri aende akasomesha watu Qur'an. Na tena akaandika barua kwa amiri wa Misri kuwa nakupa huyu aje kusomeshea Qur'ani huko, na mimi namuhitajia hapa, lakini nimekutangulizia wewe, muangalie vizuri. Angalie vizuri. Mashaallah. Haikusaidia chochote kwa Umar Khattab radhiallahu anhu amempa tazkia kama hii. Mwisho wa kuisha akageuka akawa khariji, akamuua mbora wa wale walioko wakati ule ambaye ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Ama mpango wa kumuua Muawiya radhiallahu anhu na Amr ibn As kule ukafeli, kule ukafeli. Lakini huku akampiga kwa upanga, kisha akamwambia hata usijisumbue kutafuta matibabu, nilikuwa natia sumu kila siku kwenye huo upanga, naweza kuua watu wa kijiji kizima hiki, lakini nikakupiga wewe peke yako. Ali ibn Abi Talib akafa katika hali kama hiyo. Kwa huyu ni katika wale wa mwanzo waliosilimu, hakusalimika na Khawarij, wa kwanza aliosilimu katika watoto. Aslama Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ibn ammi an-nabi sallallahu alayhi wasallam walam yablugh al-hulum hina aslama, alikuwa haja balighi ya kislimu, mtoto mdogo miaka 10 tu. وكان ابن 10 سنين على الصحيح كما ذكرنا، ولم يعبد الأوثان قط لصغره. Na Ali ibn Abi Talib hakuwahi kuabudu masanamu kabisa kwa sababu alikuwa mdogo na chini ya ulezi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana fi hijri an-nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an yuha ilayhi. Wa kana awwala man aslama min as-sibyan, kama tulivyotaja ndio wa kwanza alisilimu katika watoto. Ilikuwaje mpaka Ali ibn Abi Talib akalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? روى الحاكم في المستدرك وابن إسحاق بسند حسن عن مجاهد بن جبر قال كان من نعمة الله على علي بن أبي طالب رضي الله عنه، كتك نعمة يا الله جوي علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ومما صنع الله له وأراده به من الخير، katika yale ambayo Allah amemfanyia mja wake huyu Ali ibn Abi Talib na kumtakia khairi, Anna Quraishan asabathum azmatun shadida. Kilikuja kipindi kabla ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makuraish walipatwa na matatizo makubwa sana, njaa kama bala njaa iliwapiga, wakawa na matatizo sana. Wakana Abu Talib dha iyalin kathir, na Abu Talib alikuwa na watoto wengi, si Ali peke yake, alikuwa na watoto wengi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'ammihi al-Abbas, wa kana min aysar bani Hashim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa ami yake al-Abbas. Al-Abbas alikuwa ni katika wale ambao wana uwezo miongoni mwa Makuraish na miongoni mwa Bani Hashim. Akamwambia, ya Abul Fadl, inna akhaka Aba Talib kathiru al-iyal. Ewe Abul Fadl, yani Al-Abbas, kunia yake ni Abul Fadl, ndugu yako Abu Talib ana watoto wengi. Waqad asaba an-nasa ma tara min hadhihi al-azma, na watu wamepatwa na matatizo unayoyaona, ili janga limewapata watu. Fantaliq bina ilayhi nukhaffif anhu min iyalihi, basi twende tukampunguzie mzigo wa watoto, bimaana wewe uchukue na mimi nichukue, tumpunguzie ule mzigo na uzito. Akhudhu min banihi rajulan wa ta'khudhu anta rajulan fanakfuluhuma anhu, wewe chukua mtoto mmoja na mimi nitachukua mmoja, tuwalelee watoto wake kwa sababu ya huu uzito uliompata. Faqala al-Abbas radiyallahu anhu na'am. Al-Abbas akakubali hii fikra nzuri kusaidiana, na walikuwa wakifanya hivi hata si kitambo, yani wazee walikuwa wakifanya mambo kama haya. Mtu akiona ndugu yake ana uzito, utaona mtoto wa ndugu yake amemlea yeye. Ingawa sasa hivi ni ngumu sana kupata jambo kama hili. Subhanallah, watu wamekuwa hawana huruma. Sheikh aweza kuona labda pengine aswa ndugu yake kafariki ana macha mayatima, kisha habari ana yalla yalla akiwasaidia alhamdulillah kule waliko, lakini sitaki mzigo wa mtu bwana, hana sina haja na mzigo wa mtu, kila mtu rabbi nafsi bwana. Hawakuwa hivyo tangu kule kale, walikuwa ili jambo wakilifanya. Na si kitambo, watu wangapi kwa mimi nalelewa na mtu fulani, na si mamake, pengine si babake, amemlea na babake na mamake wapo, lakini kumbe wakati ule waliona ule uzito yule mtu anao, akamlete mtoto wako mimi nitamlea, basi wasaidiana namna hiyo. Kwa hiyo akakubali. Fantalaqa hatta ataya Aba Talib, wakaenda pamoja mpaka kwa Abu Talib. Faqala lahu inna nuridu an nukhaffifa anka min iyalika hatta tankashifa 'anil nasi ma hum fihi. Wakamwambia watu, sisi tunataka kukufanyia wepesi kwa watoto wako mpaka haya majanga yaondoke, tutakurejeshea. Faqala lahuma Abu Talib, Abu Talib akamwambia, idha taraktuma li aqilan fasna'a bima shi'tuma, sababu alikuwa akimpenda Aqil katika watoto wake. Akamwambia, mkiniachia mimi Aqil, wale wengine fanyeni mtakavyo, nawapa ruhusa, nataka kuwachukua kuwalea, chukueni. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه فضمه إليه. Mtume صلى الله عليه وسلم akamchukua Ali bin Abi Talib akamweka pamoja na watoto wake. وأخذ العباس رضي الله عنه جعفرا رضي الله عنه فضمه إليه. Na al-Abbas akamchukua Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Jaafar ni ndugu yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Jaafar at-Tayyar al-ma'ruf aliuawa katika ghazwat Mu'ta, kakatwa mikono yake akiwa ameshika bendera ya jihad fi sabilillah, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah amembadilishia badala yake akampa mbawa katika pepo ya Allah, azunguka anakotaka, radhiyallahu anhu. Ndio huyu Jaafar aliuawa katika ghazwat Mu'ta, tutakuja kuzungumza inshallah huko mbele idha ahyana Allah. Falam yazal Ali radhiyallahu anhu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ba'athahu Allah nabiyyan. Fattabahu Ali radhiyallahu anhu wa amani. Ali radhiyallahu anhu akabakia chini ya ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka siku hiyo mpaka alipotumilizwa na kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfuata na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wasaddaqahu. Wa akhadha al-Abbas radhiyallahu anhu Ja'faran radhiyallahu anhu ولم يزل جعفر رضي الله عنه مع العباس رضي الله عنه حتى أسلم واستغنى عنه. Na Jaafar akabakia na ammi yake Al-Abbas kipindi alichobakia naye mpaka alipokuwa mkubwa akasilimu. Na Al-Abbas alichelewa kusilimu, pamoja na kuwa alikuwa akimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wengine katika wanaoviona sema alikuwa akiuficha Uislamu wake kwa Makuraishi. Kwa hiyo aliposilimu Jaafar akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawachana na ammi yake. Kwa hawa ni katika wale wa mwanzo waliosilimu, Khadija radhiallahu anha na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa ardha. Mwingine katika wale waliosilimu ni Zaid ibn Haritha radhiallahu anhu wa ardha. Zaid ibn Haritha ibn Shurahbil radhiallahu anhu, Abu Usama wa hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye babake Usama ibn Zaid, kijana aliyepewa hatamu za uamiri jeshi akiwa na miaka 17, kijana mdogo sana, aongoza jeshi, chini yake yuko Abu Bakr na Umar, yeye ndiyo komanda wa jeshi, mtoto wake huyo. Zaid ibn Haritha ni baba yake Usama, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimpenda sana, mpaka katika hadithi wasoma an Usama ibn Zaid hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alikuwa akimpenda sana. Huyu Zaid ibn Haritha kana li Khadija awalan, na nitaeleza kisa chake ilikuwaje akawa yeye mwanzo ni mtumwa wa Khadija radhiyallahu anha. Fawahabathu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla an-nubuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa zawadi na Khadija radhiyallahu anha, sababu Zaid alikuwa ni mtumwa, akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Fatabannahu. Tabanni ni ile muita adoption, yani kumchukua mtoto kamnasibisha na wewe na si mtoto wako. Hii Kiislamu imekatazwa, yani kumbadilisha jina ikawa jina lake alafu wewe ndio kama babake, imekatazwa. Lakini kabla ya kukatazwa, ni kabla ya utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua, fakana yuqal lahu Zaid ibn Muhammad, ikawa Zaid aitwa Zaid ibn Muhammad, anasibishwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولم يزل كذلك حتى أنزل الله ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Aliendelea kuitwa Zaid ibn Muhammad mpaka iliposhuka hii aya Surat Al-Ahzab aya 5 ikakataza jambo hilo. Kwa hiyo hakuitwa tena Zaid ibn Muhammad, akaitwa kwa jina lake Zaid ibn Haritha. Hajara wa shahida Badran wa ma ba'da, alifanya hijra na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alihudhuria katika vita vya Badr na vinginevyo, mpaka alipomtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 8 Hijria, amiran ala jeshi Mu'ta, akiwa amir katika lile jeshi lilopigana Mu'ta ambao aliuawa Jaafar, lile jeshi Zaid alikuwa ni amir. Falaqu ar-Rum hunaka fi jam'in adhim fi ma'arakati Mu'ta, na hivi ilikuwa ni vita vya ajabu, manake tutakuja kuvieleza inshallah kwa urefu. Waislamu walikuwa takriban 3,000 ama 4,000 kama sikukosea, na Waroma walikuwa zaidi ya 200,000, yani idadi tofauti kubwa sana, lakini wakapigana vita vya ajabu sana, Ghazwat Mu'ta. Faqutila hunalika radhiyallahu anhu, na Zaid akauawa katika hivi vita akiwa na umri wa miaka 55 radhiyallahu anhu wa ardhahu. Huyu Zaid ibn Haritha nimemueleza kwa kifupi. Aslama wa huwa min mawali nabii sallallahu alaihi wasallam, thumma aslama maulahu Zaid ibn Haritha al-Kalbi radhiyallahu anhu, na alikuwa ni mtumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwachilia huru kisha akamfanyia tabani, adoption. Wa huwa awwalu man aslama min al-mawali, katika watumwa wa mwanzo waliamini ni Zaid. ويقال له حب النبي صلى الله عليه وسلم، Na kadhalika yeye kama vile Usama aitwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala walidihi wa ahlihi. Na Zaid alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya babake aliyemzaa. Alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya babake aliyemzaa. Na hii ajaje yani kuwa yeye alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kumwacha babake na familia yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kabla ya utume, nataka tuelewe, kabla ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najaribu kusonga haraka nazungumzia, lakini naona wakati umesonga tayari, ishapita nusu saa. Nitakuja kueleza inshallah biidhnillah taala katika kikao cha kesho, Allah akitupa uhai na uzima, ilikuwaje Zaid akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya baba yake. Nitaeleza inshallah, kisha tutaendelea kueleza na wengine waliosilimu wa mwanzo, sababu hatujafikia kumzungumza katika watu muhimu sana waliosilimu wa mwanzo ambaye ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha. Na tukimweleza Abu Bakar kisha chini yake tutawaeleza wengi, maanake baada yeye kusilimu amevuta watu wengi sana katika Uislamu radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tutakuja kumzungumza kisha tuwazungumze wale ambao amewavuta katika, ni wengi, lakini tutajaribu kuwazungumza kwa kifupi mmoja baada ya mwingine biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.